Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Birinenga BILLNASS. Kwa mara ya kwanza bwana BILLNASS ameweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya mtoto wa HAMISA ambaye ni DYLAN kudaiwa ni wa kwake. Sababu jamani tunazifahamu hizi tetesi ambazo zilikuwepo kwamba bwana HAMISA Mobetto kazaa na BILLNASS na mtoto ni DYLAN yule ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo stori hizi zilikuwepo na BILLNASS alikuwa kimya, hakuongea lolote. Watu walikuwa wanachukua picha za BILLNASS na kuchukua picha za DYLAN na kuanza kufananisha na kusema BILLNASS bwana huyu ni mtoto wake. Lakini BILLNASS ameweza kufunguka sasa kwa mara ya kwanza, na sehemu ambayo kaweza kufungukia ilikuwa ni kwenye interview ambayo alifanya pale Wasafi na kina Liliomi, na akaweza kuulizwa swali na akaweza kuongea. BILLNASS anasema kwamba yule mtoto sio wa kwake na anadai hakuna uhusiano wowote kati yake pamoja na yule mtoto, yani mfanano wowote kati yake na yule mtoto. Lakini tusema tu watu kwa vile tayari mentality zao tayari wameshaambiwa hivyo kwamba huyu mtoto bwana ni wa BILLNASS, basi wanafananisha na nini, alafu pia wanakuwa wanachukua zile picha ambazo wanakuwa wanafanana kweli kweli, sifa mbalimbali na nini wanakuwa wanazichukua alafu na kuzifananisha. Lakini anasema yeye ukiangalia deep, ukifuatilia kwa undani, hakuna mfanano wowote kati yake na yule mtoto wa HAMISA Mobetto. Lakini pia amesema yeye amekuja kufahamiana na HAMISA Mobetto tayari HAMISA ana watoto wawili ambaye ni DYLAN pamoja na Fantasy. Na anasema kwamba yule mtoto DYLAN ni wa Diamond, yeye ndivyo anavyojua. Kwamba bwana yule mtoto wa HAMISA Mobetto ambaye ni DYLAN ni wa Diamond Platnumz. Sasa tumsikilize hapa BILLNASS akifunguka, alafu takuletea maoni ya watu wanasema nini.
Kwa mimi naamini baba wa mtoto ni Diamond, umeona? Na Diamond ni brother ambaye tuna mahusiano mazuri.
Okay.
Ramadhani mwaka huu nilifuturu kwake katika siku moja za Ramadhani.
Oh yeah.
Tumekuwa tunaongeaga, tunapiga story, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kama kungekuwa na dhamira yoyote mbaya au kama kuna kitu chochote, ni vitu ambavyo unaweza kumwambia mtu au nini. Kwa kiukweli kabisa mimi nazungumza kutoka moyoni.
Mm. Okay.
Ukiniletea Biblia, ukiniletea msahafu, ukiniletea chochote, huyu mtoto hanihusu, kwa mtoto hanihusu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia huo wakati ambao nakwambia tumefahamiana
Mm.
Yeah.
tayari, nadhani alikuwa na watoto wake wawili, umeona, na ana baba yake, unaona.
Mm.
Kwa hiyo unapohusishwa naye na ni propaganda, unajua mtu akwambia labda Liliomi anafanana na mtu fulani, ikiwa inazungumzwa sana hivyo, hata kama hao watu hawafanani,
Mhm. Watu wanaanza kujiaminisha.
yani ni kama mob psychology.
Mentality, yeah.
Yeah.
Kiukweli, kiuhalisia, ukienda into details, mimi sifanani na mtoto, lakini kwa sababu watu wameshaaminishwa hivyo na kwa sababu mtu anachagua picha ambayo inaweza ikawa na features.
Oh yeah.
Unaona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo BILLNASS ameweza kufunguka. Yeye akaja akasema sasa mbona Diamond mwenyewe anasema sio wa kwake, mnatuchanganya jamani. Anasema kwamba mtuelezee tu vizuri tuweze kuelewa kwamba kila mmoja anamruka mtoto, na katika watoto pia ambao watakuja wakue alafu wataathirika sana kisaikolojia endapo ataamua kufuatilia haya mambo, basi ni DYLAN. Kuzungushwa mara ni mtoto wa Jagwa, mara mtoto wa BILLNASS, mara mtoto wa Diamond, yani mtoto afahamike sasa babake ni yupi. Unajua zile hiyo kitu ni mbaya sana. Kwa hiyo endapo DYLAN atakuja labda akue aanze kufuatilia haya mambo ambayo alikuwa anajiri enzi za udogo wake, kiukweli ataumia sana. Ndio maana hata Diamond Platnumz anasema kwamba sasa mama inabidi haya mambo awahi kuyafunika, kama ni baba wa mtoto yani kama ni mtoto ampeleke kwa babake ikiwa bado ni mapema, kabla hajakuwa na kukuta hivi vitu vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu vitamuumiza. Na Diamond anadai kwamba yeye pia amekuwa akiamini babake ni fulani, lakini kumbe sio babake. Kwa hiyo yeye Diamond Platnumz yeye kashaonesha kabisa kwamba bwana mimi yule dogo sio wa kwangu. Unaona bwana. Sasa hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba ila sisi wanawake tamaa ya pesa inatuponza sana. Mtoto anahangaishwa mara huku mara kule. Da, kwa sababu kwamba tamaa gani? Mtoto ni wa Diamond Platnumz, Mama Dangote ndio tatizo.
la hili jambo. Chuki zake na Hamisa Mobetto akazipeleka mpaka kwa mtoto. Unaona bwana. So huyu hapa yeye anaamini hivyo kwamba bwana Mama Dangote ndo chanzo cha DYLAN kukataliwa na Diamond Platnumz. Kuna watu ambao wanaamini hivyo kwamba bwana kutokana na kwamba Mama Dangote hampendi Hamisa Mobetto, kwa hiyo yeye ndo amemshawishi Diamond Platnumz kumchukia Hamisa pamoja na familia yote kwa ujumla. Lakini pia tunakumbuka kipindi DYLAN anazaliwa, Mama Dangote alikuwa mtu wa kwanza kufika pale hospitalini na kumuona mtoto, na walikuwa yeye pamoja na mamake Hamisa Mobetto. Lakini leo hii ndo hivyo, mtoto bwana wanasema si wa Diamond. Huyu akaja akasema kwamba bwana we mama ndo anajua baba kwamba mama ndo anajua baba halisi wa mtoto. Yakaja akasema basi tuoneshe wewe unayemjua baba wa mtoto. Yakaja akasema kwamba Nenga ndo baba yake, jamani tusichoshane. Mwingine pia akaja akasema msanii ambaye yuko humble na wasanii wote kabisa ni Nenga. Anasema much appreciation. Mwingine pia akaja akasema mtoto wa BILLNASS mtupu. Anasema kwamba huyu hadi komwe kabisa, kwa sababu kwamba rafu wote walikuwa college. Na mwingine pia akaja akasema kwamba chaneni na BILLNASS jamani, kwa sababu kwamba kuongea kwa hisia, mwacheni Bili wa watu, kwa sababu kwamba imeisha hiyo, kwa sababu kwamba wewe unataka kusema nini sasa? Alafu lini huyo Monde alisema mtoto sio wa kwake, hebu acheni uongo, kwa sababu kwamba DNA zipo bwana. Anasema BILLNASS pamoja na Diamond nendeni kwenye vipimo vya DNA kisha mtuletee majibu, kwa sababu kwamba lea mwanao mwaya, anasema atakusaidia baadaye, achana na hao wanamkataa. Mwingine pia akaja akasema kwamba acha zako bwana, ni wa kwako huyo BILLNASS, kwa sababu kwamba usiongee sana, unaonekana kama unajitetea brother. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.